Maumia ingi thinani. Sawa sawa. Round 2 na tena sisi tunambandika msalabani, tunangojea alete round 3. My friend, hakuna round 3. Vile naangalia weather vile ilivyo, kuna round 3. Ni sisi tubadilike straight. Kwa maana yeye ameanza option 1. Muunda tiu matunda wameti magu mitino kuona yo ndani ya mada. Leo tumebakishiwa miti michache kabisa kwa maana Mungu aliudhika. Ati kamutino kale kamti ka mandizi ya kisukari ndio yako sukari peke yake. Yale mengine yote yako chachu chachu. Kiasi ya kwamba utasikia mtu anakuambia, we hiyo ndizi ya mkono wa sijui nini, hiyo siwezi kula. Kisa hapo kupoka. Kila mtu akawekwa katika kitengo, huwezi hiki, huwezi kile, huwezi kile, na kuna watu hawezi vitu vingi kabisa. Kwa maana na ujue vyote tulikuwa tunakula.
Angalia mbele.
Kuna story ya kwamba hiki akiliwi. Nani kasema?
Angalia mbele.
Vyote vilikuwa ni vyakula. Lakini akawaangalia. Mwandu nimeongelewa kweli. Maiongelewa. Kwa yakani matumiengi. Akatuma mwanao pekee ambaye ndio niokolewa watu. Na waeleze kwamba hii option nimewapatia ni ya kuwapenda. Yesu ambao msalabani. Tena anaambia watu na anawapatia mifano na anawapatia miujiza na hawakutaka kumuelewa. Hata tumekaa na wewe, si unanielewa mimi ninatenda miujiza unajua. Lakini naambia wale jamaa, ukiona nimembusu ujue ni Yesu. Sasa si umenishi, yani ndwani ndosa miani wa ngwata na dia. Mnondo unumese na miene nyenjize Yesu. Kizi miene kile nume. Wa ngwata nyena miani no nuka kwekata kwao. I'm very sure sisi wanadamu kuna njia moja ama nyingine waendelea kumkamatisha Yesu indirect, lakini uko pale kusema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, na ukitoka hapa kwa mganga, maana unataka Yesu akamatwe. Mimi nataka Yesu afanye nini? Sana. Na ni mtu alikuja kukuokoa kwa sababu ya moja mbili. Sisi tumefikia kiwango cha kumrudisha Yesu msalabani tena kwa sababu ya matendo yetu. Kwa hivyo kuna wakati mimi nihubiri si mimi nasema wenga yaka likavaa very sure. Ula uonga mabaa akadie tuni, pengine mchungaji, pengine, lakini yeye ni mwanadamu pia. Sawa? Kwa maana kuna njia moja ama nyingine waweza kuwa wakosea ndugu yako na hujui. Ama unanikosea na unajua kabisa. Na kukosea na wewe na mimi si najifanya sielewi. Jamani akisimama hapa maana alisema hakuna dhambi ndogo mbele za Mungu, hakuna dhambi ndogo, zote ni sawa. Sasa siku hizi waliimba hiyo. Ndio nasemaje? Hakuna vile unasema aekanaikaka akage na kuu. Yesu atanielewa. Anaweza kafuta hiyo dhambi hiyo ni sawasawa na kuua. Hiyo sawasawa na kuua. Mimi naomba sisi kama.